Shida sio Manula. Shida refa ndo kazingua mpira. Yaani shida refa ndo kazingua. Sababu mbaya anacheza Kibu, hatoi kadi ya njano wala kijani hatoi. Hata kitu gani? Ile kadi ya kwa Kibu na yule nani kacheza kama mara tatu mzima. Hata anatolewa nje ile na goli kama cha kupigilia miguu hata mguu umetauka. Ametoka kadi gani? Hajatoa kadi yoyote ile. Anamaanisha kitu gani? Ah, chama kacheza kidogo, chama kacheza kidogo mpira, katolewa nje kama kadi ya njano. Ule ubinafsi, yule refa Yanga damu tunamjua vizuri, hajakuja Yanga damu. Tunamjua vizuri. Mpira ndio mpira wa Tanzania uendi nje. Na marefa kibongo wataka kwenda nje. Wataishi hapa hapa. Hao wanaleta hao.
Kwa hiyo mmefungwa na refa, sio Yanga.
Yanga refa ndo kashinda goli hilo. Sasa refa ndo kashinda goli hizo. Sababu ya kumtoa Kibu kuna mbele anasumbua. Mbinu zote mfano mpaka sasa hizi mbinu amepanga kwa Kibu atolewe ili acheze mpira kama kwa kucheza mpira mpira ambao uliocheza ule pale. Hakini refa ili kupiga cha leo refa amechangia. Refa amechangia kabisa kile imepigwa leo. Nimechukia sana. Yaani nimechukia sana na refa. Nimechukia na refa. Refa karibu mpira hapa leo.
Umechukizwa na kofi la nyani
Hapa kofi la nyani. Sio kushampiga tano hapa, tano bila kumbuki. Yanga sisi tumpiga tano bila hapa. Au msahau?
la leo kama la moto hivi.
Hamna la moto. Sisi ndio moto tumpiga tano bila. Hii leo nne tano moja. Juzi nilipiga tano bila. Sio leo moja. Hizo nne moja. Sisi nimempiga tano bila. Yeye 24 moja. 5-1. Na nani bingwa? Anarudisha Yanga kuna nini? Hiyo mipango wewe kama mipango yake. Hiyo mipango wewe. Mpira gani kipumbavu? Leo refa Yanga yule.
Hii shoti Simba leo hajaperform. Simba leo hajaperform. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani, tusimlaumu nani. Wachezaji hawajitumi. Saido Ntibazonkiza alipua pua kabisa first half, haitakiwa atoke. Chama very slow. Unacheza na mtu kama Chamaloni, anakimbia, ana press mpira, ana press mpira. Chama yani very slow, timu haijajituma. Tusimlaumu refa, tusimlaumu nani, refa ana makosa. Ila wachezaji wa Simba kwa siku ya leo walikuwa very poor. Hawajajituma kabisa yani. Hawajajituma. Okay, mwangalie.
Mmestahili kipigo.
Yani kwa mimi kama shabiki wa Simba, Waisraeli watupiga hata 7 ili tujifunze.
Safi sana kabisa.
Ili tujifunze. Mtoto anapoharibu, unapompiga, unampiga, unampiga, mwisho siku atakaa atajiuliza kwa nini baba ananipiga? Anabadilika, au sio? Kwa leo kama Simba tutakiwa tupige hata 9, 10 ili mradi tu wachezaji wakawa wajiulize how do we perform? Tuna perform vipi mechi kama hii? Tunajisifia tumekaza kwa wala tumetoka kiume, Simba wa nyumbani wanatupiga 5. How come? Tumetoka kiume, how come? Leo wenzetu wa nyumbani wanatupiga 5.
Hata Super League ilipaswa iende Yanga hii.
Yani of course yani mimi shabiki wa Simba ila najua mpira. Jinsi wanavyocheza Yanga, nilimwambia nani rafiki yangu pale nilipokaa, mwanangu, Yanga wakicheza mpira wanaojua mimi watatupiga magoli mengi. Natoka pale ameniambia mwanangu, ningekuwa na hela ningekupa. Kwa sababu Yanga wanacheza mpira yani unaonekana yani good football. Gamondi bwana ni kocha in short.
Kwa msingi huo sasa timu mnayo ama hamna sasa hivi Simba?
Yani kwa kifupi hapa timu hatuna. Yani kwa kifupi sasa hivi hatuna.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.